Wabunge wanachama wa kamati ya hazina ya maendeleo ya eneo bunge wameipa changamoto Wizara ya Mazingira, Mabadiliko Tabia Nchi na Misitu kupanua mikakati yake ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi ambayo inaweza kutekelezwa kupitia mfuko wa fedha wa hazina ya kitaifa ya maeneo bunge. Wakizungumza wakati wa kutamatisha marekebisho ya mwongozo wa sheria ya NGCDF kujumuisha mikakati ya kudhibiti makali ya mabadiliko ya tabia nchi chini ya hazina hiyo, wabunge hao wamekariri kuwa hakuna haja ya kujumuisha utunzaji wa maji na utumizi wa kawi safi na mbadala katika shule zote za umma, wakisisitiza kuwa mkakati huo utasaidia pakubwa katika kuhimili makali ya mabadiliko ya tabia nchi badala ya upanzi wa miti pekee. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Musa Sirma, wabunge hao wamebainisha kuwa rasilimali nyingi zinazotumika katika upanzi wa miti kwenye maeneo kame na nusu kame huharibika kutokana na ukosefu wa mbinu za unyunyizaji maji.
Have to have a sit down and see how do we accommodate, for instance, the investment that can allow natural regeneration through either harvesting, water harvesting interventions.
We are concentrating in schools, but if you ask me, there is Karura Forest. I think we can take children there. People to adapt the forests they also have in their areas and continue building those forests.
Before we sent proposals, there was one time I included in my proposal to plant trees in a hospital.
We need to mitigate this through also issuance of seedlings to the public through the chiefs or the Ngao group during the time of planting.
Azma ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwania nafasi ya mwenyekiti